Fernandes Barasa, outgoing governor, His Excellency Oparanya, First Lady wa County, outgoing First Lady, wajumbe wakiongozwa na Mama County na senator wetu, County Assembly members, former governors Ngilu na former governor Bungoma, na wananchi wote na wageni waliokuja kwa hii sherehe. Bwana asifiwe nyote. Bwana asifiwe tena. Mumefurahia kuona Barasa kama amevaa suti leo, ametoka kwa shati ya orange. Hebu nione mikono wamefurahia kuona Barasa. Mimi nitakuwa na machache kwa sababu leo hii sherehe kisheria inatakana ishe saa 8 kamili. Jambo la kwanza, nitashukuru watu wa Kakamega kwa uvumilivu mulio nao. Mulivumilia postponement ya election mara mbili. Tulitakana tupige kisheria kura yetu tarehe 9 mwezi wa 8 tuchague gavana wetu, lakini kule juu Chebukati na wenzake wakafanya ukora, kura ikasongeshwa mpaka hadi tarehe 23. Mulivumilia pia tarehe 23 wakasongesha mbele, tukakubaliana na Mheshimiwa Barasa tuende kotini ili Chebukati atangaze tarehe ya kura hapa Kakamega na Mombasa. Poleni kwa kuvumilia, lakini mlitoa results. Sasa ni kwetu, mimi na Barasa tushikane. Barasa, wewe vaa viatu ya Oparanya na mimi nivaa ya Kutima, na najua ya Kutima ni kidogo sana. Si mnaona mimi nina miguu mirefu? Sasa wewe Barasa, wewe utang'ang'ana na hii viatu ya Oparanya, alafu tuanze kuchapa kazi. Yale Mheshimiwa Eugene amesema, saa hii si saa ya siasa. Mimi sita direct watu wa Kakamega tuanze campaign, hapana. Eugene, wewe ukitaka campaign, wewe anza campaign. Mimi ni service delivery to the people of Kakamega. I have a contract with these people for 5 good years. I'll work hand in hand with Oparanya in consultation na Mheshimiwa Barasa as his deputy na national government. Tutafanya kazi na rais ule alichaguliwa kwa sababu Supreme Court iliamua. Thank you so much judiciary kwa kazi nzuri. Tumemaliza ceremony vizuri, na nitachukua hii nafasi nikaribishe Mheshimiwa Fernandes Barasa, the second governor of Kakamega, atoe hotuba yake. Asanteni na Mungu awabariki.